Alright, inakuwaje, mambo vipi? Karibu sana kwenye East Africa TV na leo ni collab ya Shinende pamoja na Baba Levo fundi majumba, mmoja kati ya wasanii ambao ukizungumzia 2021 amepata madili mengi, sidhani kama kuna msanii mwingine bali na mwaka huu.
Hapana, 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 wote nimewapiga bao kwenye hilo. Yes, tumesign ambassadors. Nimekuwa ambassador wa makampuni mengi kuliko msanii mwingine yote. Wengine wamepata pata, lakini mimi nimepata sana, na wengine wamejisingizia amepata, akilipwa tu 400,000 500,000 anasema amepata ubalozi, ambayo kwa mimi naiona sio sawa, kwa sababu mwisho wa siku unakuja kuonekana kwamba hauna hela. Unasema umesign deal, labda umepewa gari, umepewa nini, alafu mwisho wa siku akionekani hicho kitu, baada ya wiki mbili tatu akionekani tena. So hiyo haimsaidii msanii, inambomoa. Yeah.
Kwa maana hiyo Baba Levo tunataka kusema kwa mwaka huu upo katika list ya wasanii walioingiza mkwanja mrefu zaidi.
Yeah. Bongo hapa ambaye amesign deal
Yako yote wasanii imetokana na nini mzee?
ni namna kujituma, namna kwa makampuni ya kioo na kuunganishia yanaona bidhaa zetu, hatimaye tunapata deal nyingi. Yes. Yeah. Lakini kiuhalisia ni kwamba tumesaini deal kwa ajili ya kipaji tulichonacho na namna ambavyo watu wanatukubali na nguvu tulionayo sisi kwenye jamii. That, yeah.
Baba Levo ni mshikaji mkubwa wa Shilole. Juzi lilotokea mtandaoni umeliona. Una kipi cha kushare kuhusiana na ile nayo?
Tushaongea mambo mengi sana kuhusiana na issue ya Shilole na this time tunaendelea na mambo mengine. Ya, unajua upepo ukija unakuja mnaenda nao, ukipita tunasubiria upepo mwingine uje tunaenda nao. That is. So issue ya Shilole, Alikiba, Sis Nura tushaviongea sana. So this time tuna focus na mambo mengine ambayo yanakwenda mbele. Jambo jipya ni tunahitaji makampuni yajitokeze kushawishi pamoja na serikali kuwashawishi Diamond na Alikiba waende wakapambane mkoa kwa mkoa ili ajulikane nani mfalme na nani simba kwa kweli. Yeah.
Kwa maana gani mpaka unasema hivyo?
Yes, kwa sababu muda umekuwa ni mwingi sana wakitambiana, so sasa umefikia ni muda wa ugomvi wao kutengeneza fedha. Yes.
Umefikia hatua kubwa sana ambao watu wengi hawakufikiria. Nataka tujue endapo inatokea kama hili, kitu gani kinatokea kwenye game?
Kwanza wasanii wengi watapata hela kwa sababu hawawezi kusafiri Diamond na Alikiba peke yake. Inaweza kuwa labda Alikiba asafiri labda na wasanii wengine 50 na Diamond na timu ya wasanii 50. Tamasha inaweza likafanyika hata siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Umeelewa vizuri? Ijumaa raundi ya kwanza, au sio bwana? Wana perform labda Diamond na Alikiba labda nyimbo 4 4 au 3 3 pamoja na wasanii wengine waliowasindikiza. Siku ya pili amwangalie timu kubwa hilo tamasha. Kwa ukienda Mwanza linapigika siku tatu, ukienda Mbeya linapigika siku tatu, ukienda kwa hiyo maana itachukua karibia miezi 6 wanavurugana, lakini mzunguko wa fedha pia utakuwepo na mashabiki watapata ladha wanayoitaka. Ndio tunataka ushindani wa design hiyo.
Nasema mafahari wawili hawezi kukaa zizi moja hata siku moja. Kwa hilo naona wewe kwa level yako umesha kwenye game muda mrefu inaweza.
Hili aliwakalishi zizi moja, bado wanakuwa kwenye mafahali wawili mazizi tofauti. Watakuwa kwa na perform, watakuwa wanashindana hizo na haiwakalishi sehemu moja. Mambo ya kuja night kucheka baadaye ni uhanangwa tu. Sababu waende tukaone. Yes.
Mwaka huu imetoka albamu ya Mbosso, Rayvanny, Weusi, Alikiba na Harmonize. Nimeona kwenye Instagram umesema ipi albamu kali kati ya Harmonize na Alikiba. Kwa hiyo umezichagua zile mbili.
Kwa sababu ndio albamu zimetoka kwa pamoja, ambazo zimetoka kwa pamoja, lakini hizi zingine Mbosso ishatoka, tushazungumzia sana albamu ya Mbosso. So hizi mbili zimetoka kwa pamoja, kwa tutaka tuone nguvu zilizo nazo. Yes.
Kwenye comment ulisoma ipi ambayo imepata mashavu mengi na kwa nini unahisi?
Ni Alikiba kwa sababu nadhani ni mimi mwenyewe pia comment yangu inaelekea huko kwamba albamu ya Alikiba ni albamu bora, au sababu huku kwingine naona ni mioshi mingi tu, umeona moshi umekuwa ni mwingi kuliko wa kazi, so hamna kitu.
Umekuwa unatoa baadhi ya comment negative sana kuhusiana na Harmonize. Labda tunauliza kuna chanzo chochote kati ya hiki kinachoendelea kati ya Baba Levo na Harmonize? Akiulizwa kuhusu Harmonize anatoa negative sana.
Sio kweli kama ninakuwa natoa comment negative sana, kwa sababu kuna muda huwa namtetea pale ambapo naona amefanyiwa kitu ambacho sio sawa. Hata alivyokuwa naondoka WCB niliwakemea viongozi wa WCB kwa nini wana mind Harmonize kwa kuondoka, na wakati mkataba wake ulikuwa unaonesha kwamba akitaka kutoka atafanya kitu fulani. Kwa hiyo mkataba wao walioingia nao walikuwa wanajua kama kuna siku anataka kutoka. So ina maana kulalamika lalamika hii ilikuwa inaonekana kama vile labda hawakuwa wanaridhia namna. Kwa nilitetea hilo nikapiga kelele sana. Mbona hawazungumzii hilo?
Wao wameona ile kusema album mbovu kama Baba Levo ana wivu.
Kwa sababu ukizungumza ukweli ndio shida. Yaani shida ni kwamba ukizungumza comment ya ukweli unatakiwa uzungumze uongo, ndio inavyotakiwa. Na unaona watu sasa hivi ni kama wanalialia. Ukimsikia Chibaba utamsikia anaongea maneno kama mtu analialia, oh Baba Levo akiacha na sisi tutaacha, sijui nani, yani kama vile anaomba niache. Kwa kifupi ni kwamba napitia mfikishe ujumbe kwamba siachi. Yes, tutapambana mpaka mwisho, mpaka mmoja anyanyue bendera nyeupe aseme bana nimekubali huu muziki siuwezi. That is, yeah.
Chawa Pro Max.
Yes.
Wanasema uchao umekuja kuharibu sana game sasa hivi kwa sababu mmekuwa na showbiz nyingi kuliko hata wasanii wenyewe.
Kwenye nini sasa?
Kwenye vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni, kwenye lifestyle yenu mmekuwa ni nyinyi ndio mpo kimbele mbele zaidi kuliko hata msanii mwenyewe, kiasi kwamba labda hamji na taswira halisi na ya muziki au vitu ambavyo vinafanyika,
Tunafanya matamasha, tunafanya shows, tunafanya ziara na tunakwenda kuburudisha watu kwenye show. So hao wanaozungumzia ni watu gani? Kwa sababu kwa mimi mpaka hivi unavyoongea mimi na wewe nina booking mpaka mwezi wa 12 ya shows. Umeona bana? So tunafanya kazi ya mziki na inakwenda, na nimeachia ngoma, umeona, ya msanii wangu Snoop Big Sam Daddy ambaye amenishirikisha mimi Kanyaga Twende, au sio bana? Kwa kazi zinaenda. Sasa kuna watu wengine wanaongea hawatoi kazi, hao labda ndio wanaweza kama mnaozungumzia.
kiasi kwamba wanasema mnawasifia sana hata wasanii wenzenu kuliko nyinyi.
Hatuwasifii, tunazungumza vitu walivyo navyo. Tunazungumzia Diamond, vitu ambavyo yuko navyo. Sijawahi kusema Diamond anamiliki kitu fulani ambacho hana. Ukizungumzia Cadillac anazo mbili. Umeona bana? Ukizungumzia Rolls Royce anayo. Ukizungumzia macheni ya bei kubwa anayo. So tunataka hatutaki kusema.
Original
Yaani kwamba mnachokimaanisha ni kwamba hatutaki kuzungumza chochote, tukae kimya. Yaani awe navyo alafu tusiseme. Ya sasa hiyo ndo haiwezekani. Umeona bana, haiwezekani. Ni mfumo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu ambacho nimemsikia tena ndugu yangu H Baba anasema kwamba Baba Levo anamsakama sana Harmonize na kila kitu. Hakuna mtu alikuwa anamsakama Diamond kama yeye H Baba. Diamond amenunua Cadillac akasema sijui yeye ndugu yake Mwanza uko nalo. Unakumbuka?
limetumika.
Umeona bana? Yoyote haya ni haya pale utakapotokea.
Swali la mwisho wa kwenye show, nitakuwa nataja msanii mmoja na nataja na sifa yake na kwa nini. Sawa, tunaanza na Rayvanny,
Rayvanny ni msanii ambaye ana uwezo wa kuimba muziki wa aina tofauti tofauti. Anaweza kurap, anaweza kuimba muziki wa kupoa, anaweza kuimba amsha popo. So ni fundi muziki mimi najua.
Simba Diamond Platnumz,
Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana uwezo wa kuwekeza, lakini pia ni fighter. Kama kwenye mpira Simba ni kama Cristiano Ronaldo. Yani namna ni fighter, sawa, namna ya kupambana kuweza kuhakikisha anapanda katika mapambano yake.
Esma Platnumz,
Esma Platnumz simjui sana, mimi naona kama ni mfanyabiashara na aliachikaga hapa katikati.
Kajala,
Kajala naona kama ni mdada ambaye ana bahati ya kupendwa na watu ambao wengine wana mahela mengi lakini havidumugi.
Shishi,
Shilole ni mpambanaji, mtu wa kujituma, kutafuta fedha na kila kitu, lakini ni mbinafsi sana.
Paula,
Paula ni binti mdogo bado hajui wapi ambapo anakwenda. Kwa hiyo bado huyo ni mtoto mdogo.
CID,
TID naona kama mioshi ni mingi.
Chidi Benz,
Na mioshi ni mingi sana.
H Baba,
H Baba ni msanii ambaye kwa Kiha tunaita kirandage. Kirandage. Kwa hiyo maana ni mtu ambaye bado ana muhaho, mtu wa kuhaha na kila kitu. Yuko Dar es Salaam hapa. Ukiangalia, nimewambia waandishi wa habari waende mkamuuliza analala wapi au sababu sasa huwezi kuwa unatokea guest afu unaenda kumshambulia Diamond.
Mange Kimambi,
Mange Kimambi ni mwanaharakati ambaye sasa hivi amebadilika, amekuwa harakati zile za kukomboa tena Nchi ni kukomboa maisha yake.
Bana basi hii hapa sana. Bana, I hope umeenjoy interview na baba. Baba.
Paula anasoma na amelipiwa chuo, ni hela nyingi, amelipiwa na mchumba wake pamoja na mama yake, wamechanga fedha. Kwa hiyo wangemwacha binti asome, anasoma chuo ni fedha nyingi, na mkitaka vitambulisho vyake na kila kitu tutawapa. Yeah. Ibra ni bwana mdogo bado, yule bwana mdogo, mimi si wa kumshambulia Ibra. Ibra unajua bado anajitafuta engo za kuweza kupamua, apambane aweze na yeye kutoboa. Bado hajaonyeshwa hata